Kwa fursa hii kutoa ufafanuzi. Jana zimejitokeza taarifa ambazo zimeleta taharuki katika jamii kwamba mimi kama meya wa manispaa ya Kinondoni kupitia baraza la madiwani tumetaka serikali ihalalishe biashara ya ukahaba, kitu ambacho si kweli. Ndio maana hata hizo taarifa zilizoenezwa na kusambazwa ukizifuatilia unaona limetengenezwa bango limewekwa kwenye mtandao, lakini halielezi chanzo cha habari hiyo ni nini, imeanzia wapi na mpaka tukafikia hapo. Kimsingi baraza la madiwani limepitisha azimio la kuiomba serikali ishirikiane na sisi katika kuhakikisha kwamba tunakomesha biashara ya ukahaba ambayo inaendelea kushamiri ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini inaweza ikawezekana sasa inashamiri Tanzania. Na tumekwenda mbali zaidi kuitaka serikali isaidiane na sisi kuhakikisha kwamba tunakomesha madangulo ambayo yameanza kuota katika maeneo. Wananchi wameanza kubadilisha nyumba zao, vyumba vile sasa vinaanza kukatwa, chumba kimoja kinakuwa vitatu, wanatengeneza madangulo. Tumeyabaini na jana tayari mkurugenzi amechukua hatua ya kuwaita watendaji wote wa kata, amezungumza nao na kuwataka wapite katika mitaa yao yote kwenye kata zao, waainishe mahala ambapo tunaona kuna biashara inayoendeshwa ambayo haikubaliani na maadili na utu wa Mtanzania. Na waziri tumewasiliana naye, waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na watoto, Mheshimiwa Dorothy Gwajima ametuunga mkono katika hili na atafanya ziara Dar es Salaam kuja kuhakikisha anafuatilia madangulo yalipo na kuchukua hatua za kisheria kukomesha biashara hii.